Goli Yanga pamoja na tatu. Kwanza ni aje?
Fresh.
Na supu mmeshakunywa?
Mapema sana.
Nyama ngapi? Nasikia tano.
Mimi nimekula nyama tano, uongo zambi tano. Nimemwambia asinizidishie asinipunguzie tano. Nyama hizi
Tano. Last born.
Nimekula chapati, nimejitahidi kula, lakini nimeishia chapati ya, unajua chapati ya nani? Nimeishia chapati ya Aziz Ki.
Ya ngapi?
Nimekula ya kwanza kama goli la kwanza lilivyofungwa na Kennedy Musonda.
Ya nne.
Nimekula ya pili, nimejitahidi kuisukuma iishe kama ya Max Nzengeli. Chuma cha tatu kama kile cha sasa alichokipiga Shomari Kapombe Faza Bernard akalala.
Kalala.
Nikajikuta tu nimeishia kwenye chapati ya Stephane Aziz Ki. Sikuweza kufika kwenye chapati ya Max nyingine kabla ya kutamatisha na chapati nyingine ya Pacome. Kwa hiyo chapati tano zilikuwa ni mtihani mzito sana kwangu. Nimejikuta tu nikiishia kwenye chapati ya Stephane Aziz Ki.
Hao ndio kwa msimu wanasema kama goli tano ni chache, jaribu kula chapati.
Nimejaribu, nimeshindwa.
Leo majibu yamepatikana.
Nimejaribu, nimeshindwa. Bwana Yanga tumezidi ukatili. At least magoli yangeishia pale kwa Stephane Aziz Ki. Ndio chapati ambazo wananchi wengi tunaweza kuzimudu. Chapati tano ni nyingi sana, ni nyingi nyingi sana. Ukizingatia supu ya leo. Unajua kuna kunywa supu labda restaurant, kuna kunywa supu nyumbani. Lini umeshaona mtu anakunywa supu kama lile bakuli lililowekwa supu ya Yanga? Ni supu nyingi sana yenye vipande vingi sana vya nyama, na chapati tano ilikuwa ni ngumu sana. Ni lazima tu hata kama una energy pumzi kiasi gani, utaishia at least chapati ya Nzengeli pale ya nne, lakini kwenda mpaka chapati ya penalty ya Pacome ilikuwa ni ngumu sana. Mimi kama mimi honestly nimeishia chapati ya Stephane Aziz Ki.
penati yenyewe anaipigia kule. Ah, wewe sio rahisi kuimaliza chapati yake.
Kwa hiyo ni chapati ambazo zilikuwa nyingi sana, ambazo pengine nyingine tunaweza tukahifadhi hata kwenda nazo nyumbani, lakini hapa Jangwani mimi na imani watu wanaendelea kuja, kwa hiyo watazikuta chapati ambazo nyingine sisi tumeshashiba, supu ipo.
Supu ipo, watu wanakunywa supu mpaka saa 10.
Kwa hiyo ni jambo la furaha
Yaani supu ni nyingi. Masufuria ya supu bado yamebaki karibuni 7. Kwa hiyo supu watu wanakunywa taratibu taratibu mpaka saa 10 jioni.
unapoona klabu yako imeandaa jambo kama hili, unasikia tena kuna jingine la kuja tarehe 17. Ni jambo kubwa sana, ni jambo kubwa kubwa sana sana sana.
Yaani hili tu ndo tumeanza. Umeelewa? Hizi ni ng'ombe za Wasukuma. Tumeanza nazo leo kunywa supu. Zile za Mheshimiwa Paul Makonda tarehe 17.
We.
Wananchi tunaendelea na jambo letu.
Mnakunywa supu.
Goli tano.
Leo mmekuja kunywa supu hapa Jangwani, makao makuu ya Young Africans, lakini kama mashabiki wa Yanga mmejisikia furaha kiasi gani, kufanya kiasi gani kukutana na mashabiki wengine mkawa mna enjoy na kufanya vitu kama hivi?
Yes, honestly, shabiki yote wa mpira wa miguu klabu yake inapoandaa kitu lazima anakuwa anajivunia. Sio sisi mashabiki tu wa Yanga. Umeona baadhi ya mashabiki wa Simba, na sio tu waliokuwepo hapa, hata baadhi ya mashabiki wa Simba waliokuwa nyumbani wanatamani jambo hili lifanywe na klabu yao, lakini mentality ya kufanya hiyo, viongozi wa kufanya hivyo, maana kuandaa shughuli sio jambo dogo. Kuna watu wanaandaa shughuli za watu 50 tu zinawashinda. Sasa kuandaa shughuli ambayo wana Yanga karibu wote Dar es Salaam watakuja kunywa supu na wanakunywa na wanaondoka mioyo yao imefurahi, sio jambo dogo wala sio jambo la kusema ni la kawaida.
Na hawajaweka idadi.
Tunaupongeza uongozi wa Yanga uliokuwa chini ya Engineer Hersi. Ni uongozi ambao unaona kabisa division of labor ipo. Engineer yuko South Africa anahangaika na mambo ya kiadministration. Kina Ally Kamwe unaona hapa wako Jangwani. Ukienda Salamanda kule unakutana na kina Priva na kina mwanasheria. Ni uongozi ambao umegawana majukumu. Huyu abaki ofisini, huyu aende akatafute akatanue technical zone ya timu, mwingine akafanye usajili. Hatuja surrender rights kwa mtu mmoja. Tumesurrender rights kwa mtu ambaye tunajua ni visionary leader, anajua kufanya division of labor, ndio inayofanyika. Engineer yuko South Africa ametoa ahadi ya chapati 5,000 za wananchi hapa, tumekula tumeshiba. Ally Kamwe amemaliza tukio, amepanda gari yake ameondoka. Bado kuna baadhi ya watumishi hapa wanaendelea kugawa supu. Kwa hiyo ni uongozi ambao umetukuka, sio jambo jepesi. Ukiacha tu kushinda hayo magoli matano na kufanya tafrija, pia kuandaa tafrija yenyewe sio jambo dogo, anahitaji kongole. Sisi kama wanachama na mashabiki wa klabu hii tunaipongeza uongozi wa Yanga, umefanya jambo kubwa, pengine ni jambo la kihistoria. Wewe ni lini umeshasikia klabu yoyote Tanzania imenywesha mashabiki na wanachama wake supu?
Tena wote, sio idadi, yani wote.
Pengine ni jambo geni kwako kabisa.
Mashabiki wa klabu, yani mashabiki wote wa klabu hiyo. Hakuna, haijawahi kutokea. Ni sisi tu. Yaani sisi ndio kila kitu. Tukiwaambia kila kitu, yani tunaanzaga kwanza, wengine wanafuata. Na ndio maana tukajiita wananchi. Mimi nafikiri mnaelewa kila mtu maana ya mwananchi. Kwa lazima mwananchi afuate, afu mifugo vingine vingine vifuate.
Sasa hivi kumekuwa na mapumziko machache kwa ajili ya kupisha mechi za taifa, lakini pia mkirudi Yanga atakwenda kukutana na CR Belouizdad kule ugenini, lakini Simba atakutana na ASEC Mimosas.
Wewe hiyo tathmini yako kwanza kwa Yanga alafu tuje kwa Simba.
Yanga ni taasisi kubwa, pengine unaweza ukadhani kwa jicho la kawaida tunaenda mapumziko, lakini almost klabu nzima haiko mapumziko. Uwezo ukasema Yanga tunaenda mapumziko, engineer yuko South Africa na deal na mambo ya kiadministration. Uwezo ukasema Yanga tuko mapumziko, wanachama Jumapili kama saizi wako hapa klabuni. Uwezo ukasema tuko mapumziko, watumishi wetu ndani ya klabu kina Ibrahim Bacca, kina Dickson Job wameenda national team. Kwa hiyo ni Yanga ile taasisi imeamua kujigawa kwenye majukumu mengine ukiacha ya kimpira week out week in. Na sisi mashabiki hatujapumzika. Tuko hapa tarehe 17 tutakuwepo hapa, engineer akirudi na vyuma tutakuwepo airport. Mashujaa wetu wakitoka kuivusha Stars. Sasa walianza kuivusha Stars kwenda AFCON. This time wamezamiria kina Dickson Job, kina Ibrahim Bacca kuivusha Stars kwenye World Cup. Kwa hiyo ni taasisi ambayo ina watu wengi, imestop kama taasisi, lakini kazi nyingine za kiutendaji zinaendelea kuanzia kwa mashabiki, wachezaji mpaka viongozi wa timu. Engineer yuko South Africa, Ibrahim Bacca nadhani jana umemuona na Dickson Job na kina Nondo wameripoti national team.
Dasri haya.
Mimi kama mshabiki unaniona niko hapa, washabiki wengine kama unaona wako hapa. Kwa hiyo tunaenda mapumziko, lakini kama kiutendaji, kiufanisi, kikazi bado tuko kazini. Neno moja tu la kuwaambia watu, supu ya leo ungebahatika kunywa, kama umekunywa sijui kwa sababu sijakuona. Uko bize na kutafuta habari. Supu ya leo ilikuwa ni nyingi sana, yenye nyama nyingi sana. Waswahili hawakukosea kusema kunywa supu nyama utazikuta chini. Kwa ambao hawakuwa na vijiko vya kunywea supu wananielewa ninaongea nini. Tumekunywa supu tukamaliza, tukaanza kula nyama. Na mimi ndo ninapowaambia wananchi hivyo, na Wamongoli madunduka wengine wanaolalamika, tunawaambia wanywe supu, nyama watazikuta chini. Yanga tumeanza kunywa supu, nyama tumezikuta chini. Tukiongea hivi tunamaanisha, unajua ni jambo la kushtua sana kwenye mpira wa Tanzania ulipofikia saizi. Mtu anafungwa magoli 5 anataka kwenda TAKUKURU kwamba anaona hakustahili kufungwa magoli 5. Mfano mdogo tu, KMC watoza ushuru wa Kinondoni ni watu wamesoma, wamekaa, wanajua hadi process za kutoza ushuru kwenye nchi ipate mapato. Wamefungwa 5, hujaona wakienda sehemu yoyote. Wakaja maafande wa JKT Tanzania wanatulinda wananchi na mali zetu. Wamefungwa magoli 5, taasisi kubwa kama hiyo nchini Tanzania hijalalamika kwenda TAKUKURU kwenda wapi. Mshomvi Mmangoli mmoja wa Kariakoo kafungwa magoli 5, anaona yeye hastahili. Sasa sisi tunawaambia Washomvi wa Kariakoo, wa Mongoli wa Kariakoo, wao wanaona hawadeserve kufunga magoli 5.
Kwanza last born mshomvi maana yake nini?
Sisi tunawaambia TAKUKURU wakichoka, wakiona wapati haki yao, waende kwenye madawati ya jinsia, pengine wanaweza wakapata haki yao kama wanaona wao sio kufungwa magoli 5. Kwa sababu unajua unapofungwa magoli 5, rizika, nenda kajiandae mchezo unaofuata, usianze kwenda TAKUKURU wakati una mechi karibu 28 zinakufuata nyuma. Simba mimi ningewaelewa, wangekaa chini, watafute mchawi ni nani. Kwanza kusema wachezaji wanalaumiwa ni wanajipotezea wenyewe na wanazidi kujifelisha. Juzi zimeibuka skendo, Chama anauza mechi, sijui Inonga anauza mechi.
Yes, na Inonga
Wanasahau Inonga huyo huyo ndo anaenda kucheza na Namungo. Mchezaji ukishamwambia hivyo yuko kwenye mitandao ya kijamii, akifika kwenye mitandao ya kijamii anashutumiwa anauza mechi.
anaona
Akija kucheza na Namungo haizi akakupa ile 100 ya 100 kiwanjani, umeshaona? Kwa hiyo wenyewe ndo wanatafuta pressure yenyewe ya kuwasababishia wachezaji wao wacheze chini ya performance, wafungwe, wakae chini wajue shida iko wapi. Zimu ilikujualo halikuli likakuisha. Zimu yaliko pale kiwanjani, zimu iliko kwenye uongozi wa Simba, wakae waangalie kuna shida gani. Wewe huwezi ukakubali katiba ambayo leo hii wanamlaumu Mangungu ndo anawafelisha. Lakini nikuibie tu siri, according to katiba ya Simba, kazi ya Mangungu ni kufungua na kufunga vikao vya bodi ya wakurugenzi. Sasa mtu anayefunga na kufungua vikao vya bodi ya wakurugenzi, unapokosa matokeo unamdai nini? Kwa hiyo tumii Mangungu wanatumika tu kama kafara nyingine kama walioitumia kwa Robertinho, kujua tu mchawi yuko wapi, lakini zimu likujualo liko pale na alikuli likakwisha kama hatakaa chini na kutumia akili kujua mchawi ni nani.
Kuna mashabiki wa Simba ambao wanahuzuzana, kuna wengine wanasema hawamtaki Mangungu, kuna wengine wanasema wenyewe wanamtaka Mangungu. Wewe unaonaje?
Hauwezi ukasema umtaki Mangungu au unamtaka Mangungu.
Mimi nawaelewa kwa sababu sio wote wanaelewa kazi ya mtu kama alivyoeleza hapo kazi ya Mangungu. Kwa hiyo sio wote wanaojua kazi ya Mangungu na ndio maana wanamlaumu, lakini wakija kujua kazi ya Mangungu watajua wapi ambapo wanatakiwa kwenda kupafanyia kazi.
Mangungu hana shida hata kidogo. Shida ipo kwenye bodi ya wakurugenzi. Muda Mangungu anachaguliwa, wao si ndio walimchagua Mangungu? Kawadanganya, Bwana, mkinirejesha nitaifunga Yanga.
Alifunga.
Yanga aliifunga 2-0, ikaja ikamfunga 5-0. Sasa wao kama wanaona Mangungu ndo wana shida, uwezo ukamwambia mtu ambaye kazi yake tu ni kufunga na kufungua vikao ya bodi ya wakurugenzi, ukamwambia ana shida. Shida iko kwa Mo Glazer, siku hizi wanamuita. Shida iko pale kwa kina Try Again. Engineer saizi tunavyoongea, raundi ya kwanza kwenye ligi haijaisha. As we speak, engineer yuko South Africa. Amekutana na Infantino, amekutana na rais wa CAF Patrice Motsepe, ni watu wa mpira. Yuko Kaizer Chiefs, hajaenda Kaizer Chiefs kunywa supu kama tulivyokuja hapa klabuni, ameenda Kaizer Chiefs kufanya formation za timu. Anajua timu inahitaji nini, kama timu inahitaji mshambuliaji au inahitaji mtumishi yoyote. Amemwona.